Ninachokueleza sasa hivi ni kuhusu milango 7 juu ya nchi ya Tanzania. Sawa? Najua nilizungumzia, lakini Bwana amekuwa akinisisitiza juu ya jambo hili. Sawa? Nilikwambia mwezi wa 4 tarehe 18 Bwana alinijia, sawa, siku ya Jumapili usiku, sawa, akaeleza juu ya makanisa yake namna alivyoharibiwa, na nikaanza kuomba. Baada ya kuomba nikaona milango 7 ya nchi ya Tanzania, si ndio? Nafikiri ndio maana niko hapa Bukoba, kwa sababu Ziwa Victoria kuna milango 4, sio kitu cha mchezo, sawa? Sio kitu cha mchezo, ndio maana Bwana ameniweka mahali hapa. Sasa basi, wakati naomba, maana yake nilikueleza kwamba tarehe 18 niliona hiyo milango, nikaomba milango ikawa inafunga na kufungua kwa spidi kubwa, kwa nguvu kubwa sana. Inafunga na kufunga, inafunga na kufungua, inafunga na kufungua, si ndio? Na nikaja kukuambia, sawa? Nikaja kukueleza hii milango kuanzia kaskazini mashariki kuja hivi, sawa? Na kabla ya hajaja Bwana kunionyesha milango hii, kumbuke Roho Mtakatifu, sawa, aishanieleza juu ya kuomba tuombee wapi, na nikakwambia tuombee nchi katika ulimwengu wa roho, tufunge milango katika ulimwengu wa roho. Bado nakwambia tena, si ninachokuambia sikitoi kwangu mimi, kinatoka kwa Mungu, sawa? Nilikwambia ombea nchi katika ulimwengu wa roho juu ya milango ya kiroho ya Tanzania, sawa? Na Bwana akaja akanionyesha milango ya kiroho ya Tanzania, sawa? Nikaanza kuomba, kufunga, sawa? Nikaomba, nikaomba, nikawa nimemaliza. Lakini leo tarehe 23, sawa, ya mwezi wa 4, si ndio? Bwana amenijia tena, sawa, akaniambia sikukuambia, sikukufunulia kukuonyesha milango ya kiroho, sawa, ya nchi yako ya Tanzania ili uombe tu. Yaani uombe tu mradi unaomba, sawa. Nimefanya hivi, sawa, ili ufunge milango hiyo ya kiroho, ili ufunge. Nimekuambia siku zote chochote na Mungu anachokuonyesha kama ni mtumishi wa Mungu, maana yake kuna mamlaka nacho, sawa. Kwa Bwana aliponiambia hivyo tarehe 23 ya mwezi wa 4, nikaanza tena kuomba, kufunga kwa damu ya Yesu. Ni kufunga tu kwa damu ya Yesu, sawa. Ndio maana nikasema mwanzo, nikikwambia uombe, siwezi kujua kama unaweza kaomba kweli au ukachukulia utani au ukachukulia juu juu, ila mimi ninayeona lazima niwajibike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafunga milango ya kiroho ya nchi ya Tanzania, korona haitaingia wala chanjo haitaingia. So Bwana ameniambia, nimekuambia, nimekuonyesha ili ufunge. Kwa hiyo nafunga hiyo milango ya kiroho katika ulimwengu wa roho, milango ya nchi ya Tanzania. Hapana chanjo wala korona haitathubutu kuingia kwenye nchi hii. Na tunavunja wale mawakala wote na kuharibu ambao wanataka kutumika kama lango la kutuingizia korona. Maana tunafunga mipaka yote, sawa, lakini kuna watu wanatumika kama lango vile vile. Sasa hawa na wenyewe tunakamata, tunafunga kwa jina la Yesu. Tunafunga kwa damu ya Yesu. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Bwana anapotufunulia maana yake anataka watu wake waokolewe na shetani. Kwa hiyo hakuna mchezo, hakuna utani. Lazima tupambane. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu utadharau hichi ninachokisema, usiombe au kafikiri ni kitu rahisi. Nakwambia ukileta mchezo, korona inaingia na unapigwa chanjo, pamoja na kuwa mtumishi wa Mungu. Na tunajua wale ambao tumekwisha funuliwa.
Corona imekuja kwa sababu gani na chanjo inakuja kwa sababu gani? Kuwaondoa watu wa Mungu ndio lengo kubwa. Lengo ni kuwaondoa watu wa Mungu, ndio ambao tunampa shida shetani kila itwapo leo. Shetani hatulii kwenye kiti chake kwa sababu ya watu tunaoomba kila siku, watu ambao tupo kiroho, ambao hatulali kila siku. Bwana anatutembelea. Ndio shetani anataka kupambana na watu kama sisi, sawa? Anajua akitumia njia, kwa sababu ameshatuma mapepo, majini, mashetani, vyote vimeshindikana, sawa? Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa kwa kupitia serikali, sawa? Anajua kupitia serikali wewe utatii tu. Serikali ikisema pigo chanjo utakuja, utaenda, tutaenda kupigwa. Tusema jamani, serikali mamlaka imewekwa na Mungu, jamani, twende tunani tukubali tu, si ndio? Nataka nikwambie mamlaka zote zimewekwa na Mungu, lakini ukiona umepigwa chanjo, maana yake kuna jambo ambalo umelifanya halijampendeza Mungu. Ukiona unaangukia kwa shetani, maana yake kuna jambo ambalo umelifanya halijampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, uwe na siku njema.